Naam. Karibu tena mpenzi mtazamaji. Mimi wasivai miwani, kwa hivyo mgeni wangu ameamua kupata miwani. Kama mbona unanipatia miwani bwana?
Oh, nilikuwa nakukopesha maanake juzi naona una shida kweli.
Niko sawa. Mimi nala karate bwana.
Ulikuwa na shida.
Niko sawa kabisa bwana.
Uone za wapi huko kama karoti ni zile za kufungua usisema hayo, usiseme hayo.
Alafu sijazeeka. Ni sawa. Sasa tafanya nini? Kama hizo ni hizo ndio hizo tu. Naam. Tulikuwa pamoja weekend.
Wewe bana, leo waingia mjini bila kusema na kukuta mitaani huko kisiku una vumbi kweli.
Sasa Brooklyn nyumbani bwana. Mombasa raha.
Mombasa raha sana. Bana. Nami ndiye huyo hapa nimefika.
Maisha ya pool, swimming pool nini unajua tena?
Bana, tuishi hivyo sisi kila siku kule. Vile ulivyoona tuishi vile.
Alafu kwa kinyasa yani. Maisha Ulaya.
Maisha ni bila kusukuma.
Hapo hapo.
Pata pili mbio si
Lakini sawa bro, kwa nini ni raha? Kwa nini unajua? Tuzitafuta huku Nairobi.
moja kutumia kule.
Labda kuzitumia kule nyumbani. Kule nyumbani. Sasa ni sawa tukiwekeza kule.
Lakini moja na zipi, moja na zile genuine ama moja zile. Maana zapatikana hapa nyingi kweli hizo bana. Bana.
Hata hizi ziko sawa lakini.
Niko sawa, nashukuru Mungu. Asante kwanza kwa mwaliko wako katika hichi kipindi ambacho kinanoga bana.
Naam, karibu. Asante.
Leo nilikuwa kwa Kitui.
Naam.
Nilikuwa Kitui kwa Governor Ngilu, kwa mwaliko Charity Ngilu, kwa mwaliko wa Sports Minister wa kaunti ya Kitui, ambapo tumekubaliana kwamba ligi ya kwanza wataipatia funding, sponsorship yote ichezwe mahali panaitwa Mwingi Musila Gardens.
Charity Ngilu. Naam. Naam. Mwingi.
Kwa hivyo mimi kwanza ni jambo ambalo nimefurahia sana na
Wasemaje kwamba tutapeleka Zilizala huko ama itakuwaje?
Zilizala ndani kabisa huko bana, ndani kabisa huko ambapo ni presidents nzuri ambao Mheshimiwa Ngilu kupitia kwa wizara yake ya sport kuonyesha kwamba wanapenda mchezo na ana sponsor ule mchezo, na nitaomba pia kaunti zingine pia ziige.
Safi. Furaha sana bwana. Naam. Naam. Anapenda michezo bwana. Zige.
Baada ile ligi ya kwanza tuko na kalenda hapa, ligi ya pili tutaomba pia yule ambaye atakuwa ametuita kule pia afanye sponsorship, ndio tuache kushikwa mereka tukiambiwa vijana wetu hata waenda mchezoni wala nini.
Naam.
Lakini hapa niko na gunji wa mchezo wa ngumi,
Kigogo mwenyewe.
kigogo mwenyewe hawezi kutabasamu, manake mikono imepita
Wewe mwenyewe hata tabasamu bwana. Sura angalia bro. Hii sura ni kama pia mpokea makonde.
kiasi, manake ana gold medal 4
Mpaka nkula ndimu asema.
za kutoka Bangkok, Thailand, wakati Bangkok, Thailand kuna ule mchezo. Jieleze zaidi bana, unajua tena sasa
Bro, karibu bwana Zilizala Viwanjani. Hapo watu wajienjoy bwana.
Asante, asante. Sawa, sawa.
Yaani wanasema tuweka shida kando tujienjoy, au sio?
tuje tujienjoy katika Zilizala na tujienjoy kweli.
Zilizala. Karibu bro. Huyu bwana anasema, yaani amesema mengi mpaka nafikiri hata HR ananifanya kazi manake huyu huwa tumemzoea sana hapa.
Asante.
Kwa hivyo wewe karibu sana. Na pengine tueleze tu watazamaji ambao baadhi ambao pengine kidogo ambao hawakujui wewe ni nani, alafu tuendelee na kipindi.
Otherwise kwa majina naitwa Patrick Waweru, lakini kwa utani Patrick Monti Waweru. Nilikuwa nacheza ngumi zamani, nikiwa kwa polisi. Nilidumu kwa polisi miaka inatosha mpaka nikawa retired officer. Yes.
Mbona unataka kutuambia bana medali zile umeletea Kenya?
Wafanya nini sasa? Alafu sasa wafanya nini?
Kwa kuwa nikiwa kwa polisi niweza kujitahidi sana.
Naam.
Katika All African Games nikapata 1987 nikapata gold. Nimeenda Bangkok mara karibu tano, nimepata gold karibu tano nne. So na michezo mingi ambaye ni ya kindani nimekuwa nikishinda.
Alafu kastaafu,
All African Games.
Alafu nikastaafu, sasa niko nyumbani.
ulistaafu? Nilikuwa nikifikiria Audi. Mwelekezo wangu ni Audi eh? Wajua nilikuwa nikifikiria pengine ulistaafu kwa sababu hiki kimbwanga. Kuna hiki kimbwanga ambacho tumekicheza tucheze kidogo au sio? Nafikiri kidogo tu
Kipi hicho?
Kipi?
maana ni sekunde kama 31 tu, kwa hivyo akija chukua muda mwingi kwa kimbwanga cha siku.
Hebu tukione, hebu tukione, hebu tukione.
The champion, Tiny Irish Bob Murphy. Don't go away. Who's he?
Haukustaafu kwa sababu hiyo? Asante. Naam, tuchukue.
Kitu kimoja hakukwambia ni kwamba yeye ndiye competition secretary wa Boxing Association of Kenya, na leo hii ndio sababu amekuja hapa kupatiana. Mnahitaji Kiswahili bana. Unajua naishi Mombasa lakini Kiswahili chanilemea saa ingine.
Maanake hata hii ukiandika competition secretary, mimi niko nashindwa competition secretary ni nani? Unajua
Mpanga
Mipangilio ya michezo.
Sasa huu bwana kazi yake ni kama katibu.
mikati wa michezo.
Ama jamaa wa kuandaa, si ndio?
Yes, na yeye ndiye na kufundisha Kizungu wewe, unajua cha kulemea.
Sasa ukiambia competition secretary na umeishi Mombasa, bro. Audi bwana, hebu zima hizi mic tuchukue taarifa zingine bwana. Maanake huyu kama ishi Mombasa lakini anaambia competition secretary ni ndio secretary, unajua bwana yule ni katibu bwana. Alafu competitions bwana ni mashindano yale. Kwa hivyo yeye ndio mwandalizi, au sio?
Katiba mashinda exactly.
Bao moja kutoka kwa mshambulizi Eric Kapaito lisaidia timu ya Kariobangi Sharks kulaza Murang'a Seal katika mchuano uliosakatwa weekend. Kwa haraka haraka basi tuangazie mchuano huo.
Unaona yuma thĩinĩ ni.
Opponent wetu kidogo alikuwa reverse na kiwanja, tumekuja kucheza kiwanja ndogo na objective yao ilikuwa labda to draw tuende penalty. Sasa kidogo kwa kwetu ngumu juu kiwanja ni ndogo, wako nyuma wengi, kupata space, kupata nafasi ilikuwa ngumu. Na ndio na kidogo leo nikaa imekuwa ngumu kwetu. Walikuwa wachezaji 10 kila saa nyuma mpira wanangoja tukuje, then watakuja transition. But liwalo limekuwa, tuko kwa next stage, ni kuplan next opponent wetu yule tutakutana naye hiyo timu ya Bungoma.
Kwa jumla game imekuwa nzuri, nimefurahia kwa sababu nicheza na timu iko juu ya Premier League na imenifurahisha kwa sababu imepatia vijana wa exposure. Sasa nikienda kwa ligi yangu kidogo imenisaidia sana kwa sababu game imekuwa nzuri na exposure pia imekuwa nzuri kwa vijana wangu.
Naam, kwa haraka haraka basi tuangazie matokeo ya ligi ya Sportpesa Premier. Nani alishinda nani na matokeo hayo yanaashiria nini haswa, tuchore taswira, au sio? Naam, Gor Mahia alitoa ushindi muhimu sana dhidi ya Nzoia Sugar na ni matokeo mazuri sana maanake hawa ndio mabingwa watetezi wa ligi ya Sportpesa Premier nchini na pia wapo bado katika mabano ya klabu bingwa barani mashindano yale ya mashirikisho. Naam, baada ya matokeo haya tuangazie ratiba, jedwali likoje baada ya ushindi huu wa Gor Mahia. Naam, Gor Mahia kama ilivyokuwa mabashirano wengi, Gor Mahia ametoa usukani wa ligi hii ya Sportpesa Premier, wapo kidedea, maanake jumla alama 41 walipokuwa wana michuano kama minne, mitatu minne, maanake walikuwa wanashiriki katika michuano ya mashirikisho. Hawa bwana Bandari, Mathare, Sofapaka, wanamvinyo Tusker, Kariobangi Sharks walishindwa kujongea na kupita Gor Mahia kwa umbali. Sasa Gor Mahia wamerudi na wamerudi kwa ukali, maanake wapo kidedea alama 41 wakifuata sasa na Batoto ba Mungu Sofapaka. Mathare United ni ya tatu katika nafasi hiyo ya tatu kwa jumla alama 34, alama moja mbele ya wawakilishi wa kina John Kameta, zungumzia Bandari wa Pwani hawa. Piga kelele nyingi lakini hapa mambo sitasema. Wanamvinyo hawa Tusker mabingwa wa zamani Tusker FC wapo katika nafasi ya 5, Kariobangi Sharks ya 6, Sony Sugar nafasi ya 7. Alama ni hizi mpenzi mtazamaji, usiniulize Hassan bwana alama ni ngapi? Mbona utuambie alama? Alama ndio hizo hizo 34, 33, 29 Tusker, Kariobangi Sharks 29. Hawajaachana sana sako kwa bako ni tofauti ya mabao. 28 ni Sony Sugar, Kakamega Homeboyz ni ya 8, Ulinzi Stars wanajeshi hawa ambao pia ni mabingwa wa awali wako katika nafasi ya 9. Naam, Western Stima nafasi ya 10, wana benki KCB 23 alama wako katika nafasi ya 11 wakifuatwa karibu kwa karibu na Nzoia Sugar, kisha Chemelil Sugar. Wanamiwa hawa, wanamiwa Chemelil na Nzoia hawajaachana sana, kwa hivyo ni vigumu sana kuona michuano 19, ushindi huo, sare hiyo, kupoteza hivyo. Unajua tena sukari bwana, anasema sukari ni kwa chungu, hivyo basi hatuachani, tuko hapo hapo sako kwa bako. Makalio kwa la pili, au sio? Chemelil Sugar AFC Leopards wamejikwamua kutoka katika minyororo hiyo. Msimu mgumu walikuwa wanashuka daraja, lakini sasa wapo katika nafasi ya 14. Angalau mwenzangu Steven Mkangai anaweza akawapumua kidogo afueni, au sio? Vihiga United, Posta Rangers, Zoo na Mount Kenya United. Ndivyo mambo yalivyo katika jedwali la ligi hii ya SportPesa Premier.
Nikuulize kidogo.
Naam.
Yaani Gor Mahia wamecheza, wako na game moja mkononi.
Kuna mchuano mmoja kibindoni haya.
Alafu bado wako mbele na points karibu 5.
Karibu tano. Naam.
Hivi karibuni naona tutaipatia Gor Mahia ligi yake peke yake kwa sababu sasa hawa wako yani
Au ndio kurasa wa kwanza? Kwa hivyo ligi hata isiitwe SportPesa Premier, tuite Gor Mahia Premier League.
kabisa hiyo Gor Mahia Premier League.
Alafu wengine ndio cheze. Nitaongea na wafadhili wa hii ligi SportPesa, hao waanzishe ligi yao, alafu tuanzie.
Maana unaona yes kabisa, kwa sababu unaona wako na game 18, wamecheza 18, wengine wamefika 19 na bado wako mbele na pointi ngapi? 5. That means hii game ijayo wakishinda watakuwa wameenda mbele sana bana.
Sawa, nitaongea nao alafu tuone kama tutakuwa na ligi mbili, ligi kuu Gor Mahia Premier League alafu kisha na hii SportPesa Premier League.
Waongeleshe. Kabisa kabisa. Lakini pia Bandari wako mahali pazuri. Watoto wa nyumbani wako mahali pazuri sana.
Wapi mahali pazuri wapi? Tuangalie jedwali michuano ratiba. Wapo wazuri wapi? Walikuwa kidedea, sasa kuna nitangamana nao weekend wajua.
Hawa
Nazungumza nao pale Mbaraki.
wanapumua kidogo, wanapumua kidogo, wanakuja tena,
Hakuna kuja tena.
wanapatia tamaa angalau hao wenzao.
Nisaidie hapa Jumatano Tusker dhidi ya Western Stima. Wawekezaji.
Tusker mimi sawa, tuwapatia Tusker kwa sababu pia wamesaidia sana kwa hii michezo, lakini stima ya zima zima kila saa. Kwa hiyo wacha tuwapatie hawa wavurugaji wa pomba hao.
Ulinzi Stars na wanajeshi na Kakamega Homeboys wanachukua.
Wanajeshi watachukua. Wanajeshi watachukua.
Wana benki KCB dhidi ya Mathare.
Mathare United hao ni jamaa wa ghetto, mimi all the time.
Wajua Bahaji ananiambia si Mathare bwana. Tunasema Mathare, asi Mathare. Hasani bwana ni Mathare.
Mathari.
Mathare.
Actually Mathari, yani matakataka kwa lugha moja hapa nchini.
Ya maisha hivyo.
Maanisha yani mahali kuna
Unkulia huku sana ulipokuwa mdogo eh? Maana wajua sana hizi. Tuangalie ligi ya NSL. Wajua hivi.
kukulia huko sio niko proud sana kwamba nimekulia ghetto, lakini si Mathare.
Asifu baya hapa
Nimekulia ghetto zaidi ya Mathare.
Ay.
Basi wewe wataka kujua tena washtuka.
Ay. Naam, ni msimamo huu wa ligi ya NSL, ligi ile daraja la chini ikilinganishwa na ligi ya SportPesa. Wazito na uzito wao wapo kidedea, alama 50.
Na uzito wao uko juu hapo.
Ushuru walikuwa katika ligi kuu ya taifa wakashushwa daraja.
Ushuru hafai kwa huko bana.
Sasa hapo pabaya, maana katika nafasi ya pili
Ile nafasi ya pili kwa second. Kwa hivyo sawa, wacha tuwapatie kongole.
sio mbaya bwana. Nairobi Stima, Kisumu All Stars, Kenya Police. Sasa unajua kuna Kenya Police na kuna Administration Police.
Huyu bwana alikuwa ni Kenya Police. Lakini aliinua upande wa ngumi sana.
Ngumi.
Football hajui, hata ukimrusha mpira hawezi, itapita katikati.
Boli hata nikimwangalia nafikiri boli itapita. Naam. Thika United 16, 17, hizi ni timu ambazo zipo chini. Kwa hivyo hii iko chini kisha one tena.
Kabisa yani.
Kwa hivyo isikuwa kwamba ati ya namba 6, nafasi 16.
Kangemi All Stars.
16, 17, 18 Nairobi City Stars, Green Commandos, Kangemi All Stars. Green Commandos ni vijana wa Kakamega.
Lakini hao ndio future stars hata hivyo.
Nairobi City Stars walikuwa katika ligi ya SportPesa wakati moja, alafu wakashushwa daraja, sasa wapo katika mambo haya.
Wakati
Naam, ligi kuna ratiba ya Jumatano kwa haraka haraka. Thika United dhidi ya Green Commandos, vijana hawajakuwa kufanya vizuri. Thika United walikuwa ligi kuu lakini wanachuana na Green Commandos.
Wanachuana.
Unasemaje hapa?
Thika wanachukua, wana mazoea zaidi.
Wanachukua Wazito. Hapa ndo nasema punda hapa namba 1 na namba 2.
Hapo lazima wataamua mzigo utafika ama utakwama.
Au sio?
Lakini mzito lazima ataamua ashikilie pale pale.
Wao wageme pande gani?
Twende kwa wazito, mimi niko hapo.
Wazito. Kocha zoko Monty SG uko wapi?
Mtu ukimuuliza habari ya mpira bana
Mambo ya mpira sijui.
Pole, si mpira tunajua tu Gor Mahia tu.
atakwambia
Shabana na Black Stars.
Black Stars.
Black Stars, Shabana wana uzoefu kidogo, nafikiria wanaweza kuchukua.
Audi Mwelekezi wangu ameniambia hii ni timu yake ya mtaa. Black Stars hii ni nini?
Watafungwa mpaka azime TV huyo.
Kariobangi ama nini? Sasa wewe Audi mwelekezi wangu hii inamaanisha nini K? Oh, Kibera Black Stars, oh, Kibera.
Ni ghetto eh?
Hawa ni watu wa Kibera.
Watu wa mtaa, wajua mwelekezi wangu anasema jamaa la Kibera, bro bana Kibera Black Stars lazima chukue hapo. Kwa hivyo leo akiwekeza anaekea Kibera. Nairobi Stima dhidi ya
Kenya Police.
Kenya Police bro. Hata amesema anaekea Nairobi Stima, usimlazimishe bwana.
Usimwekelee bana.
Kamata FC Talanta dhidi ya watu wa Mombasa.
Watu wa Mombasa all the time. All the time watu wa Mombasa. Hata kama ni mfunga macho ni watu wa Mombasa.
Mitandaoni niko nakuuliza kauli ambayo inafungamana na bado hujamaliza. Kisumu All Stars dhidi ya Nairobi City Stars.
Tuko na samaki huko wengi, lazima watafanya vizuri.
Eldoret dhidi ya Migori Youth.
Migori, samaki na hawa jamaa atakimbia sana, lakini hata hivyo nilikuwa naangalia juzi wakati jamaa yetu 100 meters wizard alikuwa ameingia kwa football. Nikaangalia nikacheka sana. Kwa hivyo hao wakimbiaji wa Eldoret waachie mpira wenyewe bana.
Usain Bolt, eh? St Joseph Youth dhidi ya Coast Stima, najua mnajua.
Unajua admin na Fortune Sacco itamesha mapolisi eh?
Administration Police dhidi ya Fortune Sacco. Hii Fortune Sacco itahemesha polisi. Itahemesha, mimi nataka ihemeshe sana.
Bora asije na rungu tu.
Itahemesha. Na Bidco United dhidi ya Kangemi All Stars.
Kangemi ni watoto wetu, lazima tuwapatie. Ni watu wa mtaa.
Na mpenzi mtazamaji, endeleeni kutangamana nasi. Manake tuna mengi, usicheze mbali, tuwe na mapumziko mafupi tu lakini mitandao ndakuza kauli ambayo inafungamana na Manchester United ugenini dhidi ya Wolves na kuuliza, je, umepigia upatu timu gani kushamiri? Manake Manchester United lazima washinde mchuano ule angalau waingie katika mabano ya nne bora. Lakini Wolves hawajaachana sana.
Ile shati yako ilikuwa imechanika sana ile ya Manchester ulikuwa umevaa juzi.
Shati gani tena?
Tafuta nyingine bana.
Shati gani bro?
Ya Manchester maana sasa
Manchester gani? Shati gani mimi kwa shati la Manchester wapi?
nilipiga, usitaki nikuaibishe hapa.
Wapi bro? Wapi? Wapi?
Niitoe hapa.
Audi bwana, mbona mgeni anamwalika alafu namruhusu anaongea.
Manchester unavaa tena imechanika.
Zima hii mic, Audi zima. Twende break, tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.
Shati imechanika kabisa bana, utaibisha.
Mnaona Manchester United.